Za mama, wananchi wa sehemu hii ambao wamepoteza, kwa sababu mama maina ali khulukongo sali umulosi we family yongene tawe. Kumukango kwa mayi kufukilanga bandu bosi. Nono mayi yuno khwatibishe busa fwesi bandu bakali khwichila nano. Omulosi yuno namumanya bulayi sana. Simino nalwala khwekhala nomulosi yuno muhospital Nairobi yeyo. Kaba omulosi umulayi. Kano kakilile fwesi nakhwichano. Khuli khupila omulosi yuno pole, khupile family yino pole nende bandu fwesi khwama mu area muno khutibisha omulosi yuno. Likhuwa namba 2, nenya khuba very clear mala very candid. Ese mbolanga kali moyo mwase. Nosoma evangeli Biblia, bakumbukanga Yesu Kristo. Buli lubaso luloma Yesu Kristo. Sakhukumbukanga Yesu Kristo bali khubela kamenya kimiaka mititi mubangeli tawe. Baliyo bamenya mubangeli kimiaka zaidi ya 900. Lakini khukumbuka Yesu Kristo khubela nakaba omulamu karumikhile nafasi yewe khuyeta khurera service to mankind. We remember Jesus sio kwa sura yake, ni kwa sababu ya service ambayo Yesu Kristo alipea kwa ulimwengu, kwa dunia hii. Na uongozi, wenzangu wamezungumza maneno mingi hapa. Vile Dr. Juma Mukhwana amejaribu kusema kwa nini watu wa eneo hili huwa wanapeleka watu nyumbani at the peak of their political career. Kwa nini Mukhisa Kituyi alikuwa waziri akapelekwa nyumbani? Mimi leo nataka kumwambia hivi, wananchi hawa wa Bungoma ni wananchi wazuri sana. Hao ukiwauzia matumaini kabla ufike kwa kiti wanakusikiliza. Lakini ukifika kwa nafasi kubwa, you must use your position to change their life. If you aspire to a higher position and you don't use that position to change their life, they will take you home and they have no apologies to make. Mheshimiwa Speaker, wewe umekuwa around miaka 30, zaidi ya miaka 30. These people of Bungoma have grown you to the level where you are. Mimi ningependa kukuambia hivi, Mheshimiwa Speaker, vile ulikuwa Speaker of the National Assembly ukakuwa namba 3 Kenya. Wale watu wenye walipatia kazi na wale wenye wanakaa karibu na wewe, hao ndio wanakuangusha, sio wewe, hauna makosa. Mheshimiwa Speaker, nataka kabla ya mwaka huu iishe, wale watu ulipatia kazi waite kwa boma yako, waulize maswali. Wewe ndiye nilikupatia kazi, nani uliandika kazi? Kama aliandika mtoto yake, aliandika mtoto ya shangazi yake, anaajiri marelative yake peke yake, wafute kazi waende nyumbani, utafute watu wengine na kupeleka nchi mbele hii. Mheshimiwa Speaker, mimi leo huyu seneta wa Bungoma huyu ambaye mimi niliacha chama yangu ya UDA nikasimama na yeye. Leo ningependa kumwambia hivi, huyu speaker ambaye ni party leader wa Ford Kenya alikuwa seneta wetu na alifanya kazi mzuri ya kusukuma gavana ambaye alikuweko ya kufanya kazi. Mheshimiwa Senator Wafula Wakoli, usiposukuma Lusaka, you are letting down Speaker of National Assembly na wananchi hawa watakupeleka nyumbani. Jambo yangu ya mwisho, alafu niende nikae chini. Mheshimiwa Speaker, uko na ma MCA ambao wamekaa miaka mingi zaidi.
Wamewacha kazi yao ya kuoversight serikali ya Bungoma hii imekuwa kama maziwa ya jioni. Na wanasema maziwa ya jioni basi waandikie kiti tawe. Sasa wale ma MCA ambao wamekaa miaka mingi, ambao kazi yao imewashinda, mimi nakuomba Mheshimiwa Speaker, party leader wa Ford Kenya, wale ma MCA wapeleke kwa wananchi hawa, watakutengenezea, watakupatia wananchi wazuri ya kufanya kazi ya kupeleka wewe mbele. Khubera mwami Speaker, bakendako nenase baleseni sofwa khuba gavana we Bungoma, bandyakho shilingi toko nababonelamo 18, barurakho bachile wa timu sayi timu ilongi chikilo chawele bamukhombelekho agenda akabanga babusa babuli akhacha khubira khane bali khumapesa kewe ita babe nabo bachurusu. Mwami Senator, mwami Speaker, wananchi hawa usije ukalaumu wananchi hawa. We want to ensure that our government ya Bungoma hapa inafanyia wananchi hawa kazi ya kwenda mbele. Bandu bekabuchai mulembe mulembe swa ndosa na masendosya lomaluka litimu awule ndosa na masendosya omwami timu akhabona wibulwano kubula busa Nairobi njene bindu byakhaile isoni chikhakhwamba to mwami. Mimi nikimalizia hapo, niko na shilingi yangu. Huyu father ambaye amehubiri hapa, unajua yeye pia ako na Christmas, ako na wazazi yake nyumbani, ako na dada zake nyumbani. Huyu father hana bibi, yeye kazi yake haimruhusu kuwa na bibi, lakini sasa mizigo yake, lakini ako na baba yake, ako na mama yake, ako na madada yake. Munikubalie nipatie father ambaye amehubiri hapa shilingi 20,000 ya Christmas ndio aendelee kutuombea ya kusonga mbele. Alafu nipatie hii kwaya, nipatie pia hii kwaya shilingi 20,000 watuweke kwa maombi. Alafu nyinyi wote niwaombee mkuwe na Christmas mzuri, ama naona gani? Mkuwe na Christmas mzuri ndio maneno isonge mbele. Lakini sese bandu beka mchai mukhande khata mukhakhuba likhuma khubelesa omunyelele ta, mukhandekha waluke kamina ta kangonilekho khembelela tayi. Mwawulile bandu be Kabuchai walamwe chikhabiko